Wachezaji pekee ambao hawataenda ni 6 kati ya 28 ambao tumewasajili. Kuna watatu wana majeraha, David Bryson, Mapinduzi Balama na Mustafa Yasin. Lakini kuna watatu kama mnavyofahamu CAF hawajaidhinisha, kina Aucho, Juma Shabani na Mayele. Hawa bado klabu inaendelea kufanya mawasiliano na FIFA. Inshallah kama tutafuzu kwa next round, labda wanaweza wakatumika kwenye round inayofuata. Na nataka niwabonyeze ili mkae vizuri. Hawa walizuiwa kwa mashindano ya CAF nyumbani tarehe 25 wapo. Maana wengine hawaielewi vizuri. Juma Shabani na wenzie wapo tarehe 25 inshallah. Nataka muiweke akilini watu hii. Msidhani kwamba hawa huko hawajacheza, hapana, wapo. Ingi na hawa ITC muda mrefu tumeanza. Sio kwamba jambo la leo hili. Ndio maana tumechukua mnyama mkubwa tunaruka naye leo. Airbus, narudia jamani, sio Fokker, Airbus. Hii ikae kidogo vizuri kwenye ubongo wa watu. Sio ndege ya kitotototo, ni Airbus. Naomba irejewe rejewe ili iingie. Maana labda wengine hawajui tofauti ya Airbus na ndege nyingine. Kwa hiyo tuondoka leo. Tumezungumza na staff wa bench wakiongozwa na Professor Nabil. Wanajua matarajio ya wanayanga. Wachezaji wanajua matarajio ya wanayanga. Unajua ukiangalia mpira unaangalia statistics ambazo amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri. Statistics za mechi zilikuwa side yetu. Kwa nini? Na statistics za kwanza kujua ubora wa timu ni namna walivyo create chances. Tumetengeneza nafasi ngapi? Lakini ndo mpira ulivyo, wakati mwingine unakuwa na ukatili mkubwa, mnaweza mkatengeneza nafasi msiweze kuscore. Inshallah tutaweza kuscore away. Why not? Nilisema hapa tumefanya hivyo huko nyuma na tunao uwezo wa kufanya hivyo hivi sasa.